Katika hatua inayotazamiwa kusuluhisha zogo baina ya Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi, Waziri Charity Ngilu na mwenyekiti wa Tume ya Ardhi Daktari Mohammed Swazuri leo wametia saini mkataba wa utendakazi unaofafanua na kuelezea wajibu wa taasisi zao. Wawili hao wamechukua hatua hiyo kwenye hafla iliyoshuhudiwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Akizungumzia suala hilo, Kenyatta ameahidi kufuatilia kwa makini suala hilo ili kuhakikisha kwamba Wizara ya Ardhi na tume hiyo zinazingatia matakwa ya mkataba huo. Wiki mbili zilizopita, mahakama ya juu iliwaagiza Ngilu na Swazuri kufanya mashauri ya kutathmini majukumu ya taasisi zao na kufikia suluhu katika muda wa siku 90.
Pongezi kwenu nyinyi nyote, pongezi kwa ile timu pia ambaye wametusaidia kulete upatanishi na kujaribu kumaliza tofauti ambazo zilikuweko kati ya commission yetu na wizara, na mimi sina shaka ya kwamba sasa tutaweza kuendelea na tuweze kuwahudumia Wakenya kwa njia ambayo inatakikana.
We want to tell the country that we have agreed that there'll be no more acrimony between us, that we will do work as a team, we'll work together in all areas of cooperation, all areas that have been difficult for us, and ensure that we serve the people of Kenya in matters of land as required by the Constitution and by the law, and that we will not ensure, will make sure that all the processes that are supposed to be done by the two offices are done in a cooperative manner